Tumemjibu.
Asante, shukran sana. Swali letu lingine anasema asalamu alaikum, naitwa Salmini Saidi. Anasema mtoto yatima amelelewa na shangazi yake na hakupewa malezi ya Kiislamu mpaka akapotea katika njia ya haki. Jukumu la upotevu wa mtoto huyu litakuwa la nani kati ya mama na shangazi? Karibu sana Sheikh.
Hapa nasema huyu shangazi alimpotosha tabeba sehemu yake na.
Ndio.
Lakini swali linakuja, imekuwaje mama yake akaenda akampa shangazi wakati anajua kwamba ana akhlaki mbaya, atamharibu mwanawe?
Si ndio hapo?
Kama alikuwa anajua, na yeye atabeba pia. Umempeleka mtoto mahala ambapo umekwenda kuharibika, ilipaswa umlee mwenyewe.
Ndio.
Lakini kama ikiwa mfano mama alifariki, kwa hiyo ndugu wa marehemu akaona bora tumpeleke kwa shangazi, unaona, pengine hawakujua mwenendo wake, unaona, atabeba huyu alielea.
Ndio. Sahihi.
Lakini kama walijua wakampeleka kusudi. Kwa mfano wewe Nasoro, kuna mashule niliona klipu juzi, watoto wa Kiislamu wamevaa hijabu, wanafanya paredi, mbele kuna kijana wa kiume kabeba msalaba mkubwa sana, halafu wamekwenda ukita pale kwenye ukuta wanaomba Mungu.
Ndio. Inna lillahi.
Watoto wa Kiislamu hao.
Subhanallah.
Hawa wanaonekana wamesoma wapi? Hawa wanasoma wapi? Shule ya Kinasara.
Senti senti hapa. Kabisa.
Sasa akipotea yule mtoto akiingia kwenye unasara, nani atabeba?
Huyo mzazi anampeleka kabisa.
Wewe ulompeleka. Unaona? Kama si yeye mzazi alifariki kawa na mtu mwingine, atakuwa hana dhambi. La taziru waziratan wizra ukhra, habebi mtu madhambi ya mtu mwingine. Kama baba alifariki, wale walioacha wakafanya hivyo watakuwa wamekosea. Kwa hiyo hapa itategemea sasa huyu shangazi ilikuwaje akapelekewa mtoto huyu, ndio tutaweza kuhukumu. Lakini kwa hali yoyote yeye atabeba masuhulia yake huyu mama shangazi, unaona, kwa lile alilofanya juu ya mtoto.
Ndio.
Naam. Na pia na hadithi ya Mtume, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati.
Asante, shukran sana. Kullukum muslim.
Kama ikiwa wewe una majukumu ya mtoto, unahesabiwa ni mchungaji, na kila mchungaji atakuja ulizwa kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Tayib.